Hebu tuachane na mechi hizo za Ligi ya Mabingwa, naamini tuna muda wa kuzizungumzia sana. Wewe ni mmoja kipindi kile ya mashabiki ambao waliungana na mashabiki wengine kuhakikisha viongozi wanatimiza majukumu yao. Kipindi kile ambako Simba haikuwa vizuri. Bodi sasa hivi imebadilika sana, Barbara amerejeshwa pale, lakini pia tunamuona mzee wetu Magori yuko pale ndio mwenyekiti wa bodi. Unazungumziaje mabadiliko haya? Juzi kwa wakati wamekaa ile kamati ya ushauri tumemuona mtu ambaye hatujamuona kwenye mpira muda mrefu, Mula Mng'ambi, naye yupo pale ambaye amefanya kazi Simba, ile Simba ya mafanikio. Unazungumziaje hili?
Binafsi kuhusu bodi mimi nawapongeza viongozi, lakini yani bado sio mpango mkakati wa klabu ya Simba kufanya vizuri. Kina Mlamu Mng'ambi, kina Swedi Nkwabi, watu labda kina Kaduguda, wakina Mangungu, yani bado sio ile key ya Simba kufanya vizuri kwenye anga ya kimataifa ama hata kwenye michezo ya ndani. Chachu ya Simba kufanya vizuri ni mtu mmoja tu, na yeye kwamba lazima kila siku tumkumbushe kwamba hapa Simba ilipo sasa hivi ni yeye, na hiki ambacho Simba inapitia sasa hivi ni yeye. Kwa lazima yeye abadilishe mtazamo wake na mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba ili at least ianze kushinda mataji na ianze kupiga hatua kwenye michuano ya kimataifa. Ni Mo Dewji peke yake, kwa sababu ya kitu kimoja. Wakati ule ambao Simba inafanya vizuri, hakuna nguvu ya mtu mwingine ilitumika basi zaidi ya nguvu yake. Ile nguvu alivyoiondoa ndani ya klabu ya Simba mpaka leo hakuna kinachoendelea, mataji hatushindi. Hata ngao ya hisani pia tunashindwa kushinda taji. Kwa sababu zamani Mo alikuwa anaamini kwamba mpira sio ndani ya kiwanja tu, ambavyo alikuwa anaamini yeye kwamba hawa wachezaji niishi nao kama watoto wangu, kwamba niwadekeze ili kwamba labda sehemu ambayo labda ataka anipe kitu kwa 50% akatoa kitu kwa 80% ama 90. Alikuwa na posho na bonus za hapa na pale. Lakini pia alikuwa na ukaribu na wachezaji kwamba ikitokea shida anakuja na kana wachezaji, bwana shida nini, mambo yanaenda. Lakini alihakikisha ndani ya uongozi panakuwa na utulivu sana. Tumeona baada ya kuachia wenyekiti wa bodi tu wakati ule kila kitu akasitisha. Sasa sisi tukaamini kwamba labda pengine anabifu na Murtaza Mangungu, tukaamini sisi vile. Lakini tumeona Mangungu mpaka leo yupo. Kwa shida ya Simba haikuwa ni Mangungu kama ambavyo sisi tulikuwa tunadai. Tulidai Mangungu aondoke kwa sababu ya kitu kimoja tu, kwamba labda pengine akiondoka Mangungu huyu tajiri sasa Mo Dewji atapata labda paa kutokea hadharani na kuanza kutia mzigo tena. Kwa sababu alivyoachiwa mwenyekiti wa bodi sio kama hakuwa akitoa pesa usajili, kwa sababu klabu ina mzunguko kwa sasa hivi, japo mzunguko pia yeye kwamba ndo kauleta heshima yake ipo na bado tumempa rais wa heshima pale ndani ya klabu ya Simba. Lakini ilifikia tu Mo akawa anaamini kwamba akishalipa kutoa pesa ya usajili na ile bajeti ya mishahara ile, yani ashamaliza kila kitu. Hakujua kwamba huku Yanga kuna Mwarabu naye anamwaga pesa. Yaani Yanga kuna mtu anaitwa GSM huko, kwamba yeye aliamua kwamba labda kwenye kuondoa utawala wa Mo ndani ya klabu ya Simba na kuondoa utawala wa Simba ndani ya ardhi ya Tanzania hii na kuifanya Yanga Afrika ni klabu yenye mvuto zaidi Tanzania ama East Africa hii, ni kuhakikisha kwamba mimi siangalii pesa ambayo inayoingia sasa hivi. Yaani mambo ambayo Mo aliyafanya miaka ile 2018 19 mpaka 2022 ama 21, GSM alianza kufanya mwaka 2022 mpaka sasa hivi anafanya. Kwa hiyo wakati Mo anavuta pumzi hivi, GSM ndo kaanza pale. Yaani Mo analala, GSM anaamka. Asa huyu ambaye kalala sasa hivi atakuwa anaota mambo ya juzi. Aloamka atakuwa anafanya mambo ya leo. Kwa anafanya mambo ya leo anaonekana ni bora kuliko mtu wa juzi. Kwa hiyo ndio issue jinsi ilivyokuwa. Lakini kama Mo atakubali kurudisha ule mfumo ambao ulipa Simba mafanikio. Sasa kama ulikuwa na Clatous Chota Chama, alafu juu na Meddie Kagere, una Luis Jose Miquissone, Una watu kina Tadolwanga, na bado unamwambia Chama bwana ukiingia hatua group stage kuna milioni 300. Sasa iweje Simba ambayo wewe unategemea kina Joshua Mutale Budo msimu uliopita ule? Unategemea watu labda kina msimu kina nani, kina Sedonte Bazonkiza. Halafu unaambia bwana chezeni, mkishinda fresh mtakula mishahara yenu. Sasa tutakuelewa vipi sasa?
Hakuna hamasa yoyote.
Hakuna morali yoyote. Kwa hiyo simuona hata juzi nani Real Madrid wamekula BMW ambao Bongo hapo wanaona magari 20 hapa. Kwani ile ilikuwa kwenye mkataba mchezaji? Ile motisha ile. Kwamba motisha sio Bongo tu. Lakini pia Bongo Teditino Mpira wa bongo na mambo mengi, hata marefari pia. Ukisema namwachia Mungu kila siku, marefaria kila siku anakunyonga.
Azam wanalia.
Sasa msi mzungu, acha tumnyoshe. Kwa muone aliingia kwenye uzungu, tunamwambia kwenye uzungu atoke. Kuna muda hizi timu inabidi uziendeshe, yani tia science ya mpira sawa, lakini zile kacha zake pia hutaki kuziacha nyuma sana. Tumeona kina Mwina Kaduguda ashaka mwenyekiti. Yaani mwenyekiti asema Mwina Kaduguda afu timu imechukua makombe. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu kipindi kile Mo alikubali kwamba tuenda kisasa, lakini pia tamaduni za hii klabu hatuziache nyuma, tuondoka nazo. Kwa hiyo Mo, ushauri wangu kwa klabu ya Simba kwamba Mo ndo mtu pekee ambaye anaweza kuivusha Simba kuipeleka popote na sio mtu mwingine yoyote. Mashabiki wa Simba, yani wao viongozi, wachezaji ndo wanadeni na sisi. Yaani sisi ndo tunawadai wale, sio wao wanatudai sisi. Tuliplay part mpaka tukapewa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Na ni msimu ambao klabu haina power ya kutoa taji lolote la ndani. Sio la kimataifa, taji la ndani klabu ilikuwa haichukui. Lakini tumeplay part yetu vizuri, tumetoa na tuzo ile ya mashabiki. Lakini season hii ambayo tunamkumbusha Mo afanye mambo makubwa, timu ambayo imetoa ubingwa wa ligi kuu, imetoa taji la FA, imetoa Ngao ya Hisani. Tumeona kwenye mauzo ya jezi wamedorora. Sana alinisalilia juzi hapo. Jezi ukinunua jezi moja nakupa mbili. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu klabu yake nani klabu ya Yanga mashabiki wake hawana nani nguvu ya kusupport timu yao. Yaani washajikatia tamaa. Ni watu ambao kwamba watashangilia mazuri ila support na timu yao hawana. Klabu imetoa jezi, mashabiki hawajasupport klabu kwenye swala la ununuzi wa jezi. Lakini klabu ya Simba sio ametoa jezi Jeruti. Imekuwa ni gumzo. Mara mbili watu wanaagiza jezi, makontena yanaingia, wanavaa jezi. Sasa kama tunasupport timu kiasi hichi, yaani kwa nini wewe Mo labda usione kwamba labda mashabiki sasa niwape kitu cha dhahabu ambacho pengine watakuwa wanavimba nacho kila siku?
Hapo kwenye swala la jezi hapo sijai kuona hata siku moja umevaa jezi ya Simba. Asije kukutana na wewe au ndo vile kila ninapokutana timing inakuwa mbaya.
Hatukui kukutana uwanjani. Nafikiri mimi na ila navaga jezi zaidi mara nyingi ni uwanjani. Ya, mara nyingi ni uwanjani na Teddy. Mimi ni mwana Simba, eh? Na sio tu mwana Simba, nishakuwa kiongozi wa tawi katika ngazi tofauti, ngazi kama 2 mpaka 3. Sasa kiongozi wa tawi unakosaje kuvaa jezi ya Simba? Nishavaa sana jezi ya Simba, lakini ni jezi ambayo mara nyingi huwaga sipendelei kwenda nayo kazini. Ila huwaga navaa sana jezi ya mnyama. Hata season hii pia nimenunua jezi mbili za Betway, za Jeruti hizi. Na inshallah hizi zinazokuja za Mokola hizi za leo hizi nitanunua pia jezi mbili.
Za leo.
Sisi lazima tusupport hii timu Teddy.
Sawa vizuri.
Sisi sio kama wale. Simba ndio timu inaongoza kuingia uwanjani. Haichukui mataji, lakini ndio timu inaongoza inaingia uwanjani. Haichukui mataji, lakini ndio timu inaongoza kununua jezi. Mwaka jana, mwaka juzi, tunaambia Simba inatoa jezi mbaya, lakini jezi ya Zedodi kila siku jezi zinatembea hivi. Wakati huo Yanga wana mtu mmoja alikuwa anatoa jezi rula sana.
Sheria Ngowi
Sheria Ngoe bana, jamaa ilikuwa ni balaa sana ise.
alikuwa anawatikisa, alikuwa anawanyima raha
Sasa hilo ukiona kwamba ili ujue umuhimu wa mtu aondoke, ndio ile. Jirani anajuta sasa hivi.
Sheria Ngowi, lakini amewatikisa sana.
Lakini tulinunua jezi.
Nasikia mmesema asante sana Sheria Ngowi ulivyoondoka.
Hata mimi pia ni tulisema, mimi pia nimesema kwamba, na kitu ambacho kimenishangaza zaidi, yule jamaa alivyoondoka walisumbuana kwenye malipo pia na klabu yake. Baadaye klabu ikasema bana, usiku atuhusu ni wabosi huyu. Kwa hiyo sikuachia laana. Sasa kama kipindi cha Sheria Ngoe anatoa jezi rula Yanga, jezi imekaa hivi. Yaani unatoka nyumbani kununua jezi, unajua jezi ya mtani hapa imeua. Lakini bado sokoni watu wananunua jezi. Halafu mwisho wa msimu sasa anakuchapa chuma tano, anachukua ubingwa yeye.
Hamna kitu.
Unatulia tu. Mwanzo wa msimu Simba Day tunajaa sisi. Jezi tunanunua sisi kwa wingi.
Lakini jezi nzuri anatoa yeye.
Yaani jezi nzuri anatoa yeye, makombe anachukua yeye, kufunga anatuandika yeye.
Makombe.
Lakini uwanjani sisi tunajaa. Jezi tunavaa sisi. Kwa viongozi wanatakiwa waliangalie hilo.
Mlikuwa mna haki ya kuumia.
Na sasa season hii sasa tumewakumbusha. Sikatuchapa funga ligi, katupiga ngapi?
Mbili.
2-0. Fungua ligi
Akawachapa tena.
1. Sasa kaangalie sasa yeye na nani kauza jezi nyingi. Yeye Yanga na Simba.
Lakini vipigo si vinabaki pale pale, lakini vipigo si vinabaki pale pale.
Fuatilia nani kauza jezi nyingi. Vipigo viko pale pale, kwani kufungwa sisi tushamfunga sana.
Lakini mfululizo mara sita
Moja kati ya timu ambazo tumezifunga mara nyingi inatokea kuna muda timu inakuotea tu kila ukienda na kupiga. Ila season hii Teddy na kuahidi, season hii msimu huu tunakwenda kumfunga Yanga Afrika na ule utaji tunakwenda tunaofuta. Sio mbali hii mechi inayofuata ligi kuu hii
umesogeza mbele.
itafika tu, lakini si inayofuata
Mwakani hiyo.
ni msimu, lakini yani au tuseme mechi inayofuata ya dabi ya Kariakoo anatueleza akamkaba Jonathan Sowah tuone kwa maana pawa hiyo. Kwa hiyo nilikuwa natoa rai kwa viongozi kwamba umeona hata Yanga Afrika kukimbilia Zanzibar waligundua kwamba mashabiki wa Simba wana power kubwa sana kwenda uwanjani kusupport timu yao. Kwa hiyo walishindwa kudili na vitu viwili kwa wakati mmoja. Ni msimu ambao wana kundi gumu sana. Kwa hiyo Yanga walihitaji kufocus zaidi na mechi zao za kimataifa, japo sioni wakienda kutoboa. Mechi Jumamosi ni mechi ngumu sana kwa Farabati. Kwa hiyo waliona kwamba kwenye swala la battle la uwanjani hatumwezi Simba Sports Club. Itafikia hatua Jumamosi wataingia mashabiki 15,000 Benjamin Mkapa ama 20,000. Halafu Jumapili itakuwa ni full house na nje watu watakuwa wanaelelea. Kwa kona kwanza hii vita ya kwanza hawa watu si hatuwawezi. Kwa swala la mashabiki Simba ameshindikana Tanzania. Kwa wakaona tukimbie. Lakini cha pili wamezindua jezi ya jana. Mimi nawakumbusha tu wamesusa jezi zao. Nawakumbusha tu ili wasirudi kwenye bakuli kule walikotoka miaka hiyo. Wakanunue jezi. Wakasupport timu yao, wakanunue jezi zile. Ndio zinaendesha klabu yao. Lakini kwenye michuano ya kimataifa pia wakasupport timu yao, kwa sababu katika msimu ambao wana kibarua kizito. Msimu wakitoboa pale,
Waarabu. Kuna kibarua kizito ama ni Waarabu tu ngozi nyeupe ndo nyingi?
sio Waarabu tu ngozi nyeupe ndio watawala wa soka. Hebu nitajie timu ya watu weusi ambao wamechukua ubingwa wa Afrika mara ya mwisho. Mwaka gani? Wapo mwaka gani?
Kina Mamelodi.
Mwaka gani? Mtu kazaliwa sasa anasoma la sita. Kwa hiyo Waarabu ndio wameshikilia mpira wa Afrika. Lakini sio tu kwamba labda ni Waarabu, unaangalia je, Yanga ni timu aina gani Teddy? Ilikuwa ni ile Yanga ya season iliyopita. Stefan Kiazizi, Khalid Aucho. Yaani mimi ningeamini kwamba labda Yanga ile itakwenda kufanya maajabu. Teddy, kiungo Musa Bala Conte wanafanyaje vizuri? Mchezaji ambaye ana fomu ile ile ni mchezaji mmoja tu. Eneo la juu. Pacome Zouzoua. Nani anamsaidia? Maxi Mpia Nzengeli ameshuka kiwango, ile sio yule ambaye tunamjua sisi. Timu haina viungo wabunifu wa kucheza. Striker ndo yule mpaka kwa Mamposa kaenda lakini bado hafungi tu. Wewe unatoboaje mbele ya Jessica Baili pale? Beki Shimaloni Fondo, wewe unatoboa pale? Ukitoka hapo na National Ahly ana hasira msimu kakosa kila kitu. Anakuacha. Kwa cha kuwashauri Yanga Afrika season hii wawekeze power kwenye ligi ya ndani. Tutashindana nao sisi. Ila kimataifa kule nafikiri Mungu awahurumie tu, wasiende kupata aibu.
Sawa sawa. Bwana Shebi, mimi naamini siku ya Jumapili tutakutana pale Benjamin Mkapa, Mungu akipenda.
Jumapili inshallah mapema tu. Kwa hiyo baada ya ushindi, sio kabla, sababu kabla vibe itakuwa ni kubwa sana. Yeah. Baada ya dakika 90 tushamnyoa mtu, tutakutana nje pale.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana kwa kuja kututembelea leo ofisini.
Asante pia kwa kunikaribisha, kwa sababu sijai kufika kwenye ofisi zenu na nilikuwa natamani sana. Kwa leo nimefika. Asanteni sana.
Asante sana. Bwana, umetoka kusikiliza maoni ya wanachama wa Simba Sports Club, Shebi akizungumza kwa uzuri kabisa namna ambavyo wanaitazama klabu yake kuelekea michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo wa kwanza kabisa wa hatua ya makundi, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba wakipepetana na Petro Luanda. Almas Digital takuwepo pale na tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea pale.